Ndio mtoto wa kwanza wa baba huyu.
Huyu anaweza kuwa ndugu yetu huyu. Mtu mfupi kakomaa kama hivi anakuja ndugu yetu.
Dada, leo unanikana.
Si wema, baba yenu aliniambia kwamba dada, nakuachia hawa watoto wangu wawili waangalie. Sasa huyo mtu mfupi katokea wapi?
Huyu kijana alovaa t-shirt nyekundu huyu ni nani?
Acha kufuatilia mambo ya watu.
Lakini nafikiri maisha yetu yanahusu. Hana sababu ya kutufuatilia sisi.
Wewe unatakiwa uzoeleke hapa vizuri kabisa.
Lazima.
Ndio bwana.
Baba, kwani mimi mazungumzo yenu yananihusu?
Ni mazungumzo yetu wanaume kwa wanaume.
Kelele na wewe, kwani mimi naongea na wewe?
Kwa nini namjibu mwenzio namna hiyo?
Yaani umeniacha mdogo sana.
Umewahi kuniona wapi mimi?
Umenilea mwenyewe.
Wewe mtoto wewe.
Unajua mimi ninachoona kuandaa vitu vingine kama ndugu na jamaa sio kazi. Ila kwenye kunizika mimi nahisi kama watu watajaa wengi watapata tabu kwenye mazishi.
Inasikitisha.
Kweli?
Hebu karibu kaa kwanza tukae tuzungumze. Ili tupate muafaka. Hakuna sababu ya kuwa na hasira. Unajua mwanaume hataki kuwa na hasira. Anatakiwa na subira na uvumilivu. Dada, unisikilize. Ili jambo tunataka tutumie hekima na busara ili tupate suluhu ya kudumu kwenye hili jambo. Unanielewa vizuri? Kiukweli mimi marehemu kaka yako, kwa maana marehemu ya baba yao hawa watoto, alikuwa rafiki yangu mkubwa sana.
Nafahamu sana jambo hili.
Unafahamu. La kwake ndio langu, langu la kwake. Lakini marehemu hajawahi hata siku moja kuniambia kuwa ana mtoto nje kwa mwanamke mwingine. Hakuwahi kuniambia. Lakini kibinadamu inawezekana aliniogopa mimi. Ukiondoa kuwa mimi rafiki yake, ni shemeji yake. Sasa aliona labda pengine ananisaliti. Kwa hiyo ninachokiomba kwenu, na hasa wewe dada, ili jambo uniachie mimi, nilifanyie utafiti wa kutosha kabisa, ili tuje tupate suluhu ya kudumu. Nitakwenda kwa marafiki wake, ambayo mimi ni rafiki lakini wewe anao wengine. Kwa hiyo wale marafiki zake nitafanya uchunguzi kugundua kama kweli huyu mtoto atakuwa ni wa kwake, ana uhalali wa kubaki nyumba hii, tutakuja kuzungumza na atabaki, na kama haana uhalali ataondoka. Ninachokiomba kuanzia sasa, huyu bwana abaki hapa ndani na apewe huduma zote, sio? Unanielewa?
Lakini vyumba vyote humu ndani vimejaa.
Mimi nitalala hata sitting room.
Huyu mwanajeshi yani sitting room analala tu vizuri.
Ni vizuri kama hivyo mwenyewe amesema kwamba atalala hata hapo sitting room. Mimi nafikiri halina tatizo. Lakini ile jambo naomba uniachie mimi na mimi nitalishughulikia. Ila we bwana, mimi nimekuchukulia dhamana ya kubaki hapa kwa muda.
Sawa sawa.
Sio kama umerudi rasmi.
Ndio.
Hilo unafahamu eh?
Ndio.
Kwa hiyo uwe mtulivu. Ushirikiane na wenzio. Sitaki tena kusikia mara linatokea hili, mara linatokea hili. Hatutaelewana.
Hapana, ananijua mwenyewe ndugu yangu.
Dada, mimi naondoka. Au kuna ziada?
Ninalokuomba mjumbe, kwa kuwa mimi niko mbali kidogo, naomba uwe karibu nao sana watoto, uangalie sana watoto.
Dada, nikuondoe mashaka kwenye hilo, wala usiwe na hofu. Mimi hawa ninao asubuhi, mchana, jioni niko nao. Na chochote kitakachotokea nikimbilieni.
Amina. Mnasikia?
Umesikia sio ema eh?
Sawa mjumbe. Ndio maana ukapewa cheo cha ujumbe. Sasa kazi sisi tuingie ndani. Naona hilo limeisha.
Ndio. Ma,
matatizo kashamzoea kweli.
Hivi shangazi, huyu kaka mwenyewe mbona kama mtu mzima? Hivi akikaa na baba si wanafanana jamani?
Mzee mzima huyu, mtu mzima huyu. Mjini hapa si wema.
Matatizo naye jamani.
Tutayajua tu.
Kwa kweli tusubiri. Mtu kakomaa sura tali.
Hey, kalingana na babake.
Umesikia? Wewe njoo, mimi kukuongopea nitaanzia wapi Tausi?
Si jimbo nielewi, lakini huyo mzee wako yuko wapi?
Hayupo, Hayupo mzee, hayupo.
Wakati nasikia sauti za watu hapa.
Sasa sauti gani za watu? Kuna mtu gani unamsikia wewe hapa? Hakuna baby, njoo hapa, sauti ya labda mbuzi. Wewe ongea na mbuzi huyo hapa. Ongea na mbuzi. Ni sauti ya mbuzi tu. Haki ya Mungu hamna mtu mwingine.
Huyo mbuzi wenu mimi na wasiwasi naye. Huyo sio mbuzi, huyo mtu.
Hamna. Wewe njoo baby wangu, mimi nakwambia kweli. Yaani wewe sasa hivi wewe ndo mke wangu. Kweli Tausi nakwambia wewe ndo mke wangu. Unatakiwa sasa hivi uwe na ujasiri. Siku yote nakutoa tunaenda kiwanjani pale nakuja timu ya nje. Nikwambia baby nenda kamkombatia Ronaldo, unaenda unamkombatia. Ndo ujasiri wa mapenzi unatakiwa hivi.
Sasa Ronaldo anatoka wapi na wewe ah?
Fanya hivyo baby, haki ya Mungu mimi nakupenda.
Mimi sinakwambia kila siku mzee wako mchawi.
Hayo maneno ya watu, yule mzee wala hana uchawi wowote. Mimi nakwambia hana uchawi. Hana uchawi kabisa.
Sawa.
Sawa, wewe njoo basi sasa hivi.
Sawa, haina shida.
Siku zote unaambiwa mganga ndo mchawi paka anasingiziwa. Njoo baby, Ndio nakusubiri wewe, njoo, njoo.
Ah, mzee.
Ndio. Hizi hapa.
Okay.
Yeah.
Mimi nashukuru sana kwa sababu nimetoka kwenye kikao sasa hivi na zilikuwa zinahitajika sana.
Ndio. Ndio, ndio.
Kwa maana nikitoka hapa lazima niende moja kwa moja kule.
Basi kuna documents aina mbili. Kuna zile ambazo ulikuwa unazishughulikia na kuna zingine mpya hapo. Kwa hiyo nazo nataka uzishughulikie.
Ya sawa. Alafu pia wakati nipo kwenye kikao nilikutana na wale makontrakta wako.
Aha.
Wakaniambia kwamba walikupigia simu. Wakakwambia kwamba kazi iko tena, mikataba kila kitu kiko tayari, lakini hukuwapa majibu. Nikaa miezi 8 sasa hivi imepita.
Sasa si unajua mwanangu, kipindi kile kweli walinipigia, lakini baada ya hapo nikaugua. Unaona, sasa baada ya hapo ndio mambo yakawa yamesimama. Lakini sasa nimeshaongea na wakili wangu. Wakili alikuja hapa nikasaini ile mikataba, nitakupa namba ya wakili.
Sawa. Sawa.
Alafu utawasiliana naye na utashughulikia wewe.
Haina tatizo mzee wangu.
Yaani kuanzia sasa wewe utakuwa unashughulikia na yule wakili wangu, unashirikiana naye.
Haina tatizo mzee wangu.
Kila kitu changu utakuwa unakifanya wewe. Wewe umekwisha kuwa mwanangu.
Haina tatizo.
Umekwisha kuwa mwanangu. Cha kwangu mimi ndio cha kwenu nyinyi, wewe na mwenzio.
Ni kweli.
Cha kwenu wote. Kwanza nakushukuru unavyonisaidia.
Yeah.
Unajua kuugua kwangu huku mpaka nilikuwa nawaza sasa nani atakayekuwa ananisaidia? Binti yangu peke yake alikuwa hawezi.
Anakuwa hawezi, unajua wanawake nao wanakuwa na mambo mengi wakati mwingine.
Ndio.
Lakini mimi mzee wangu nataka nikwambie kwamba kuniamini kwako wewe, mimi nakushukuru sana.
Ndio.
Kwa sababu unajua sasa hivi uaminifu ni jambo ambalo haliko tena dunia hii. Kwa hiyo naamini kabisa unafanya hii kwa ajili ya future yangu mimi pamoja na mwanao.
Na mimi ndio, ndio, ndio.
Kwa hiyo
Na mimi naamini midhali wewe umekuja, wewe utanisaidia.
Kaka, niambie.
Safi tu.
Naona umeulamba.
Umeamkaje?
Salama.
Tupo kwenye mihangaiko hangaika kidogo, nataka nikashangae shangae magorofa.
Aha.
Nataka niingie mpaka huko Kigamboni nikashangaa na lile daraja lile.
Haya, basi sawa.
Na magari ya mwendo kasi.
Haya.
Sema dada, mimi bwana nikopo kuna jambo moja nitaka nikueleze. Sasa nitaka baadaye niitishe kikao ili tuweze kujua hii nyumba hapa, mazingira hapa tunaishi ishi vipi na wewe mwenyewe na pamoja na matatizo. Nitaka niitishe kikao cha dharura.
Sawa. Sawa.
Ila usiweze kuondoka basi. Kama una mihangaiko hangaiko yako, sawa. Naomba baadaye basi tukutane wote hapa.
Sawa. Haya, hamna shida kaka.
Sawa.
Haya.
Basi jioni.
Haya.
Ya, alafu kingine kabla sisahau niliongea na yule jamaa wa Bagamoyo ambaye tulimkabidhi shamba letu.
Ndio. Ndio.
Ameniambia kwamba mananasi upande wa juu yote yani msimu haukuwa mzuri. Na pia ameniambia poli sasa hivi inazidi kuwa kubwa. Na jamaa wa Kibaigwa yule pia naye ameniambia kwamba kuna tatizo la mipaka pale. Na yeye mwenyewe hajui mipaka iko vipi. So inabidi tutafute njia ya jinsi ya kulisolve hili tatizo nalo. Yeah.
Sasa ndio hicho ambacho umenikumbusha, Nataka ukafuatilie pia swala la mipaka. Shamba la Kibaigwa lina tatizo la mipaka. Lakini mambo yote wakili wangu anayajua. Fanya na nenda na wakili wangu mtafuatilia zile kesi zingine zote.
Haina tatizo mzee wangu, haina tatizo.
Hakikisha kwamba unalifuatilia. Alafu nilikwambia ufuatilie swala zile container.
Au kuhusu makontena, afu inakuwa na mambo mengi sana mzee wangu.
Ndio. Ndio.
Makontena nimeongea na jamaa, akaniambia kufika kesho baada ya lunch atanipa majibu.
Yeah.
Kwa hiyo kitu kitakuwa kiko sawa tu yani.
Aha, vizuri sana. Vizuri sana, vizuri sana, vizuri, vizuri sana.
Yes, yeah.
Ila sasa ngoja nikunong'oneze kidogo. Swala lenu la ndoa, tarehe ya ndoa mtafunga lini?
Ndio tutapanga. Sema tulikuwa tunasubiri kwanza hali yako itengamae ikae vizuri. Na ndio kilikuwa kitu ambacho ni muhimu sana kwetu. Nashukuru Mungu sasa hivi umekaa vizuri. So mambo mengine nafikiri atakaa sawa tu very soon.
Mimi mzima kama unavyoniona.
Yeah.
Mimi mzima.
Ndio.
Fanyeni haraka. Mimi nasubiri ndoa yenu.
Sawa mzee wangu. Very soon. Yeah.
Basi kama nilivyokuambia, wewe nenda kashughulikie. Ya, alafu wasiana wakili, hakuna shaka.
Sawa mzee wangu. Nashukuru sana baba. Ubaki salama. Nashukuru.
Haya, karibu baba.
Okay.
Nimechoka Clara, nimechoka. Nimemchoka Tizo. Yamenifika hapa, maji ya shingo. Sielewi.
Sasa unavyoniambia uelewi, afu uniambie tatizo nini, unanichanganya unajua eh?
Siwezi. Mwanamume analazimisha hata vitu ambavyo mimi sivitaki. Kwa nini? Nimemchoka Tizo. Clara, siwezi. Siwezi kurudi tena mimi. Nimefunga mlango.
Lakini Naima, mimi nilikwambia toka mara ya kwanza. Unavyoendelea kukaa na Tizo atakuletea shida. Umeona sasa?
Clara, mimi sirudi. Clara, naomba hifadhi ya wiki moja tu mamangu. Nisaidie. Siwezi kurudi katika ile nyumba.
Aya, mimi nakuweka wapi ndugu yangu?
Unapoongea hivyo unakosea.
Nakuweka wapi? Hali halisi kama unavyoiona, na mgeni mdogo wangu huyo ametoka nani chuo, yupo likizo.
Sawa.
Aya, alafu siwezi kukupokea wewe, sijamwambia Moses mimi, nitafanyaje?
Mimi nitaenda wapi? Sina rafiki, sina ndugu na mwenyewe unajua. Wewe ndio rafiki yangu hapa. Na mimi mule ndani siwezi kurudi. Clara, nihifadhi mdogo wako.
Naima, kwani usiende nyumbani?
Kama unaongea nini? Nyumbani unajua kabisa nilivyoharibu. Narudije sasa pale?
Tizo akija.
Tizo anapajua hapa? Au alishawahi kuja hata siku moja?
Naima. Aya. Basi wewe karibu. Nitalala na mdogo wangu chumbani kwake. Lakini lazima mimi Moses akija niongee naye kwa sababu siwezi kumkaribisha mtu bila Moses mwenyewe kumwambia.
Akikataa pia sawa, nitaondoka.
Aya, karibu, mpelekee begi ndani. Ndio sio kwa kuchanganyikiwa huko.
Hizo sigara ambayo mnagawana kindugu jamani.
Si ndo nampa anawasha mazingira hapo.
Mwanangu ile tambo la maana kishenzi ile. Hapa hata 500 hapa tukosi.
Alafu nimekumbuka. Kiuno. Juzi umefanya nini kwenye sherehe?
Mimi simfahamu visanga vya vyangu wangu nimeharibu. Sasa unajua sio kuchafua.
Sikiliza wewe dogo. Kazi nimekufundisha wenyewe. Umeelewa?
Nami.
Umeenda kuharibu kwenye sherehe ya watu. Hizo pigo gani unatuletea wewe hapa?
Sasa rais, mimi nimeona kidogoli nini siruke nacho mboy.
Wewe sikiliza. Alafu umeona unapokuja maskani unakuja na mandalandala na huyu mwenzako mnakuja na mandalandala. Kwa nini mbadiliki wanangu? Hawa Pela mbona wanaharibu watoto hawa?
Unavaje makanda mbili hayo wewe?
Pela. Mimi napita maskani kule, sawa? Mitaani watu wananiita, wananiambia mwanangu, yule dogo kaa naye mbali. Muuni. Wewe na mimi nani muuni?
Huyo muuni kuliko sisi huyo.
Wewe muone zaidi ya zaidi yangu.
Wewe unapiga mipira mirefu mshikaji wangu. Unaweza kutoa hapo wenyewe hujaoga wala nini?
Baba hadi mimi nimeoga mwanangu, mbona unacheki hivyo? Mimi nimeoga, mbona niko smart fresh.
Kelele basi, hizo tabia zife.
Kavu hiyo hapo.
Hey, kaka.
Sister. Zapo.
Nzuri za huko.
Safi. Huyu bwana yupo wapi?
Mdogo wako anaeleweka basi. Anaingia kama mwizi, anatoka kama mwizi. Hana muda wala dakika.
Eh? Ah, na hapa mnaishi vipi hapa?
Yaani hapa kakaangu bora umekuja, naona kidogo unaweza ukanisaidia. Matatizo jamani ananisumbua. Mara atake kuuza nyumba, mara sijui anataka kodi. Kuna siku nimekuja kugongewa mpaka na dalali. Kumbe kabandika matangazo nyumba inauzwa, mimi sijui niko ndani.
Ha?
Alivyobandika sasa, amekazana hapa chini hapakaliki. Dada nyumba nauza, hama. Nimehangaika mimi, nimezunguka kote mpaka nimepata hela, nimemlipa kakangu, basi hii hela chukua, kala zile hela. Zilivyoisha tu kaanza upya tibuli, yani bora hata lililokuwa mwanzo. Yani kaka mimi sina hata raha hapa ninavyokuambia. Hivi ninavyokuambia tumegawana vyumba. Upande huu anachukua yeye kodi, upande huu mimi.
Na hawezi kugawana chumba achukue matatizo. Yaani wewe kama vipi sasa hivi mimi nishakuja hapa, vyumba kule vitarudishwa. Sawa. Na hii nyumba wenyewe hapa inatakiwa kwanza tuanze kuitengeneza, kuikarabati.
Yaani mimi nashindwa kabisa kumshangaa matatizo. Kwa sababu yeye ni mwanaume. Mwanaume inabidi agangamae, atafute mwenyewe hela zake kwa juhudi zake. Ajenge mji wake na mimi nijivunie na kaka ananisaidia. Matokeo yake anataka tugawane pasu kwa pasu. Yaani kitu nikifanya mimi yeye roho inamuuma. Yaani matatizo angekuwa mwanamke, akia Mungu angekuwa anavaa mpaka mawigi.
Haya mandala mandala tutaki kuyaona.
Sasa kama hapa nakuwasha dawa nini? Sio kila sehemu kawa unachoma tu.
Ah, kwa sasa hivi mimi nakuwa nakula koti na kwa kama vile mchungaji, sio mwanake?
Baridi barafu 100 100.
Eh.
Sio kiivo unavaa makanda mbili mbele yetu rafiki yangu. Mimi juzi sikuwepo, yani niko kule juu kwa yule demo. Nasikia kaita mieusho kishenzi kati pale. Kwa mchongo tu unazingua.
Oh, mwanangu mimi simshakuelewa, mbona unaongea sana mboi?
Sio, mimi nakwambia nakuchana.
Ah. Baridi mwanangu mimi nishakusoma nishakuelewa rais, sio?
Kesho sitaki kuona hizi ndala. Mwambie oya mwanangu, ndala hatutaki.
Hapa marufuku kanda mbili.
Chukua mguuni, weka shilingi 30, shilingi 50, sijui bei gani, weka. Mimi mwenyewe umeona ile tambo ile 50,000. Sio kwamba natoa ile kinani roho inaniuma ile kishenzi.
Naelewa.
Afu mazingira haya mimi nabadilika, naweza nikaingia benki, naweza nikaingia wapi. Mimi mpaka Ikulu nazama ujue.
Baridi mimi nikuelewa rais. Mimi nikuelewa mboi baridi.
Nabadilika. Sasa leteni uuni wenu wa kizamani. Pela hawa wadogo hawajui.
Kwanza ile tambo liko wapi ile?
Ile kesi ya kwanza hiyo ya pili. Sikiliza dogo. Ule tambo liko wapi?
Tambo lipo fresh madogoli nini kama kawaida. Oh, ni gero tambo. Oh, pepe mengi wa nini?
Sinzia sinzia tu.
Pepe kibao.
Naambiwa kula huku, kule ni bangi, kula mafegi, lete hapa wewe.
Sasa ni bana nini hapa na password humo utaitoa.
Ala. Sekretari weka huko. Hivi vitu sio kukaa navyo wewe, unamleta ya rais, mimi napeleka.
Sisi ni watoto wa kiume, sisi tutapambana, ilibidi sisi ndo tupambane kuhusu hiyo hela za kodi za hapa. Yaani wewe ndo tukabidi tukakabidhi wewe. Na hapa hii nyumba tunaikarabati. Kwanza kuhusu kodi vipi?
Kodi mwenzangu, kodi 50,000.
50,000. Ah, 50,000 ni ndogo sana kama unaweka bure tu hapa pangaji.
Ha! Uko Uswahilini kaka?
Yaani hapa kodi lazima ipande. Tunatengeneza nyumba, kodi ipande.
Utampata nani hapa? Hiyo 50,000 yenyewe mtu anahangaika hatari. Kaka huku ni Uswahilini. Mtu anatoa 10,000 leo, 20,000, 30,000.
Asiyotaka kulipa kodi watarudi kwao kijijini huko. Na sasa hivi kuna vijumba huko mpaka vya bure watu wanapewa tu kijijini huko. Sio hapa mjini nyumba yetu hii, wakae bure, sio nyumba yao hii. Mimi nitapambana, hii nyumba itatengenezwa na nyumba iuzwe.
Yaani kaka, ukiongea na matatizo utakuwa umenisaidia sana. Kwa maana yani matatizo sielewagi, mpaka upande mwingine huwa nahisi sijui sio ndugu yangu. Maana vitu anavyofanya anafanya kunikomoa. Mimi sijaolewa, na kaka ndo naitegemea kodi. Yeye anataka kuuza nyumba. Haya, mara anataka, lakini mimi nyumba bila kuisimamia mimi, maana matatizo alivyokuwa na hela zake, hajathubutu hata kuja kunisalimia mimi hapa. Nisingeisimamia hii nyumba singekuwa imeuzwa.
Ndio maana nikakwambiaje, hii nyumba haitauzwa, mimi nitakuwa kipaumbele wako. Na sasa hivi hela za kodi unakaa nazo wewe.
Kadili. Kadili. Hey. Hebu nifungulie haraka. Si unamjua mzee wako?
Ah, Tausi, pita basi hapo.
Wewe unasema tu pita bila kuangalia mazingira. Yaani majirani wote wanamjua. Mzee mchawi mchawi. Alafu sijui kwa nini unang'ang'ania kwenye hii nyumba.
Ah, maneno ya watu bwana, ana uchawi wowote bwana.
Maneno ya watu tena ninavyokuambia iwe mwanzo na mwisho mimi kukanyaga hapa. Sasa hivi ukinitaka mimi uje wewe.
Kwani mchawi huyu?
Mchawi, yani majirani wote wanamjua.
We msichana, we msichana.
Hivi wewe unanitaka nini hasa? Hebu niambie unanitaka nini hasa? Eh? Hivi wewe hebu niambie kwamba unanitaka nini? Hebu niambie. Eh? Maki umetoka huko kwa mzee nani Kikoti huko kote kwa majirani wote umeshawamaliza wewe. Wewe ulikuwa utakiwi ukae hapa wewe. Wewe saizi ulikuwa unatakiwa huko mahakamani. TAKUKURU hao wanafanya kazi gani jamani? Kwa nini wasiukamate wewe? Eh? Huyu mzee mchawi, wewe ushaniona mimi nimekulogea mama yako au baba yako? Hivi unatafuta nini wewe? Eh?
Mzee, shikamoo.
Ngoja labda mimi sitaki shikamoo yako kwanza. Mimi nakwambia hivi kijana wangu, huyu mwanamke huyu hatari kwa afya yako nakwambia. Huyu ni mtakatisaji fedha huyu. Nani huyu? Ah, siwezi kumsamehe kabisa. Huyu anatakiwa aende kwanza afike TAKUKURU, akifika TAKUKURU mahakamani huyu. Wewe huoni kama biashara yako inayumba mwanangu sababu ya huyu? Hivi unangoja nini hapa? Eh? Toka chukoni hapa. Pumbavu kabisa wewe. Mafruka wewe.
Mzee wangu.
Nakwambia hivi kijana wangu, huyu mwanamke ni hatari sana kwa maisha yako wewe, kwa afya yako wewe.
Sawa sawa.
Huyu.
Sawa sawa.
Sio umenisikia? Mimi nimekuachia mwanangu nyumba lote ili wewe kaa tu pumzika.
Nimekuelewa baba. Sawa sawa.
Una wasiwasi gani?
Sawa sawa. Mimi yeye yani yeye mwenyewe alipokuja hapa yeye jinsi yeye mwenyewe.
Unakuja kuniambia mimi mchawi, mimi mchawi. Wewe unaona kama mimi mchawi, mimi mchawi.
Mara uje umchukue umpeleke outing mfanyeje? What's wrong with you?
Mwambie yule mzee wako kwamba yule jamaa niliyemleta hapa alikuwa ni fake.
Huyu muuza magazeti huyu. Kila mara muona anaingia huko ndani, anafuata nini huko ndani?
Kuingia nani, katoka nani, wewe anakuhusu nini?
Kijana wako nilimkuta yumo uchochoroni huko msichana. Unapokuwa na mwenza lazima baba mwenye nyumba nijue.
Madaraka yote ya hii nyumba ninayo mimi. Sasa kuanzia leo kodi 70,000, anayetaka akae, asiyetaka aondoke.
Hivi Dasubira, wewe una akili kweli? Yaani uniachie mimi chakula chako utoke uende kwa huyo bwana wako, si ndio?
Zagazaga bwanangu.
Yaani Subira ndo kakwambia mimi ni mwanaume wake, si ndio?
Afu mimi nashangaa sana pale mtaani kwetu. Wanaume wengi wananichukulia mimi ni mdogo, wakati mimi nimeshakuwa mkubwa. Afu hata hawataki kunitongoza maskini ya Mungu.
Kwa hiyo wewe Salama naona tamani mwanaume.
Tena sana.
Kwa mfano wewe sasa hivi unashughulika na nini wakati ule ukimwacha pale?
Mimi shughuli iliongezeka hapa kuchunwa.